Mama akaniambia, unasikia Tamara mwanangu, wamekuja kwa miahadi ya ndoa yenu, wewe na Haiman. Nikamwambia mama, which kind of this family? So funny kwa kweli. Baada ya kunikataa mtoto ameniacha, leo anarudi tena kwangu. Wameona kitu gani mama? Achana nao. Mama akaniambia, ngoja nimpe simu Haiman uzungumze naye. Akampa simu Haiman, nikaongea na Haiman. Haiman akaniambia, Tamara, wewe umeondoka hujaniaga? Nikamwambia sasa Haiman, nakuagaje na umeniacha? Umeenda kwenu 2 weeks bila kuniaga. Ina maana kweli umekubali familia yako kwamba mimi haunihitaji tena. Akaniambia, Tamara, niliondoka kwa ajili yetu. Nikaongea na wazazi vizuri. Nilipata mistake, simu yangu nimepoteza katika gari. Kwa kweli sikuwa na muda kabisa kutafuta simu nyingine, nisamehe kwa hilo. Lakini nashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa Tamara. Unadhani nitakuwa na mwanamke gani zaidi yako? Please naomba ufanye safari urudi. Nikamwambia Haiman, nitarejea kesho asubuhi na boti asubuhi. But now I can't. Akaniambia sawa. Basi tuliongeongea vitu vingi, lakini niliwa promise kwamba kesho yake nitarejea. Na familia yake ililala kwetu. Kesho yake nilifunga safari na kuelekea Dar es Salaam nyumbani kwetu. Nilikuta wazazi wa Haiman wapo na dada yake. Kwa kweli sikutegemea. Baada ya salamu, baadaye ikawa kikao, tukazungumza, tukakubaliana. Baada ya kufanya mtihani wa mwisho, tusikawie tuweze kufunga ndoa, kwa sababu sio vizuri kuendelea kuzini hali ya kuwa tumesharidhiana kwamba tunahitaji kuoana. Walitusamehe pia, walimsamehe mama yangu. Kwa kweli tulifurahi. Nilifurahi sana moyoni mwangu. My dream kupata ndoa na Haiman, ai baba wa familia yangu, na kweli inatimia. Basi waliondoka familia yake, tukaendelea, chuo ikafungulia, tukafanya mtihani wa mwisho, tukamfanya mahafali, tukamaliza. Haikuchukua muda mrefu, tulipisha tu 1 week. Tukafunga ndoa mimi na Haiman. Kwa kweli furaha niliokuwa nayo siwezi kuisimulia. Nilikuwa na furaha kubwa sana sana sana. Hata Haiman pia alikuwa na furaha. Unajua katika maisha ukiolewa na kuoa mtu ambaye unampenda kwa dhati ya moyo wako, hakika utaifurahia sana ndoa yako. Lakini ukioa au ukiolewa na mtu ambaye hayuko moyoni mwako, utaona ndoa ni chachu na utajikuta kwamba hauna subra ya kuvumilia chochote katika maisha yenu ya ndoa. Kitu kidogo kwako kinakuwa kikubwa. Lakini nashukuru Mungu tumeoana, wote tunapendana. Maisha yanaenda vizuri. Sasa katika pilika pilika za kuhangaika kumtafuta mtoto, I can't wait kwa kweli kumwona mtoto wangu. Yaani kwa kweli nimehangaika sana hospitali. Wote tunaambiwa tuko vizuri, hatuna shida yoyote katika mambo ya uzazi. Lakini why hatupate mtoto? Kwamba Mungu mwenyewe hajapenda. Basi tuliamua kumwachia Mwenyezi Mungu. Haya, baadhi ya familia ya Haiman, ndugu sasa wanaanza kuniongelea vibaya kwamba sijui nitakuwa nimeweka mavijiti, nimechoma sindano au natumia vidonge vya uzazi wa mpango. Hali ya kuwa sio kweli, mwenyewe nahitaji sana mtoto. Nikawa nasikia maneno mabaya mabaya wakiniongelea, lakini nashukuru Mungu mume wangu alikuwa upande wangu na alisimama na mimi na alikuwa akiwakanusha kabisa. Yaani haya yote yanatokea, hiyo ni ndani ya mwaka mmoja wa ndoa. Sasa sijui, I don't know, ndugu anatakaje kwamba ukiolewa tu basi uanze kutotoa watoto. Jamani, imekuwa kama kuku wa kutotolesha mayai. Kuzaa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka niliwahi kuwa na meseji ya ndugu yake mmoja Haiman akimwambia kwamba bora atafute mwanamke wa nje anaweza akazaa naye, alafu mimi nikabaki kama mke ndani. Iliniumiza sana ile meseji, nilijisikia vibaya sana, nililia sana.